Namna mshindi wa mbio za nusu marathoni za Houston mwaka 2022 Vicoty Chepgeno, bingwa wa dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 Kelvin Taita, kadhalika Gladys Jepkemboi waliandikisha matokeo bora sana kwenye siku ya kwanza kabisa ya mashindano ya riadha ya AK yaliyoandaliwa leo katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo ya siku 3 yatakamilika Jumamosi hii.
Huku akishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza mwaka huu, bingwa wa dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 wa mwaka 2017 Kelvin Taita alitawala mbio za mita 400 kwa wanaume mchujo wa pili kwa kuandikisha muda wa sekunde 46.85 mbele ya Kevin Kiprotich na Nathaniel Kipngetich waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
Today I was coming here to look for my season best, and that's my goal. Ni rahisi sana. It's just a matter of build up, build up vizuri na strategize workout yako, everything is good.
Stanley Kieti alichukua muda wa sekunde 48.61 kushinda mchujo wa tano mbele ya Erastus Mbaluka na Samuel Tingisha walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
When we'll be having our trials, you know this thing is being ranked by IAAF. So if one qualifies, this event can at least boost him or her for the qualification.
Kwa upande wa wanawake, Gladys Jepkemboi alitawala mbio za mita 400 kwa kuandikisha muda wa sekunde 53.25 mbele ya Mercy Oketch na Saida Leni waliokamilisha nafasi za kwanza tatu. Mshindi wa mbio za nusu marathoni mwaka 2022 za Houston Vicoty Chepgeno alichukua muda wa dakika 33 na sekunde 27 kumaliza mbele ya Rosdinda Jepkerer na Antonia Kwambai kwenye fainali ya mbio za mita 10,000 kwa wanawake. Mashindano hayo ya siku 3 yatakamilika Jumamosi hii. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.